Ndio maana mshairi Ibn Duraid bin Shu'ara al-Ahd al-Abbasi asema katika diwani yake, wama ahadun min alsun an-nas saliman walau annahu dhaka an-nabiy al-mutahhar. Wama ahadun, hakuna mtu, min alsun an-nas saliman, ambaye ataweza kusalimika na maneno ya watu, walau annahu, hata akiwa mtu huyo, dhaka an-nabiy al-mutahhar, awe ni yule mtume aliyetahirishwa. In kana miqdaman, apiga mifano sasa, asema in kana miqdaman yaquluna ahwaju, akiwa mtu huyo ni miqdam. Miqdam ni mtu shujaa, shujaa aliye na ushujaa katika vita, haogopi. Yakaja masala ya jihad, yakija masala ya kuzungumza haki, yakija masala, huwa shujaa, ma yakhaf fi llahi lawmata la'im, hadha yusamma miqdam. Asema in kana miqdaman, akiwa mtu huyo ni miqdam, yaquluna ahwaju, watasema ni ahwaj. Man huwa al-ahwaj? Al-ahwaj fi al-lugha al-arabiyya huwa shujaa al-ahmaq, ni yule shujaa ambaye ni mpumbavu. Sasa mtu shujaa, sema shujaa mpumbavu, lakini hana akili. Ni mtu lina nguvu namna ile, lakini halina akili, akili yake ndogo kama mbuzi. Huwa shujaa, lakini hawataki kumsema na ule ushujaa alio nao, lazima wamtie ila na dosari. Wa in kana mifdalan yaquluna mubdhiru, na akiwa ni mtu mifdal. Mifdal huwa alladhi yajudu bimalihi, ni yule mtu anayetoa mali yake kwa wingi. Karim, jawad, karim, kila anayemwona anikuja, hana kuregesha mtu, hana hakuna, hana mimi sina, haijui lugha hiyo. Anayekuja kwake, una shida, ngoja bana, papa, una shida, shika bana. Sasa watu wakisikia vile fulani afanya vile, aambiwa mubdhiru, huyu ni mubadhir. Tena Mwenyezi Mungu la yuhibbu almubadhirin, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Ndio hawa wamekosa la kusema, la hawakosi la kusema. Wa in kana sikitan yaquluna abkamu, yule mtu asiyependa kuzungumza saa zote yeye ukaa kimya hivi, watu wazungumza mambo ya porojo, mambo ya upuzi, yeye kimya, angalia hivi. Yaquluna abkamu, wa mchabubu bubu lile bwana, wewe ndio jisumbua, utazungumza ile litakuangalia tu kama zimwe bubu hivi la kuangalia tu. Kumbe wewe wasalimika na maneno ya watu, hutaki kuingia katika maneno ya upuzi, hutaki kuingia ili watu wasikuzungumze. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, na ili watu wasiseme kwamba yule fulani bana azungumza sana. Wewe uko kimya, lakini watakuita bubu. Wa in kana mintiqiyan yaquluna mihdharu, na akiwa ni yule mtu ambaye azungumza kwa mantiki, mantiki yeye akizungumza azungumza na mantiki nzuri, ingawa azungumza lakini azungumza na mantiki. Yaquluna mihdharu, wamuita yule ni mtu kuzungumza hovyo hovyo, maneno mengi. Ndipo pale wasikia mtu ambaye yule ana maneno mengi, si maneno mengi, angalia ni maneno gani, maneno ya haki au maneno ya batil, maneno ya sawa au si maneno ya sawa, maneno ya faida au si maneno ya faida. Sasa wale wanaozungumza maneno ya haki mazuri na ya faida waambiwa nini? Mihdharu, yule ana maneno zungumza, azungumza tu, mihdhar. Hakadha annas, wewe kuwa mwema utakavyokuwa, watu hawakosi la kusema. Wa in kana sawaman wa bil-layli qa'iman, na akiwa ni yule mtu mwenye kufunga sana zile funga za sunna, wa bil-layli qa'iman, na yusimama usiku yusali, mashallah alayhi, ma tayassara lahu min as-salawat, wa yaqra ma tayassara lahu min al-Quran, wa yurattil ma tayassara lahu min at-tartil. Yaquluna zarrafun yurai wa yamkuru, wakwambia zarraf, jirongo hilo bwana, rongo tu, yurai yaonesha watu, oh mimi nafunga tena magharibi zile Jumatatu Alhamisi, yuaja pale kufuturu msikitini, hajafuturu ya msikitini ili watu wamuone kwamba mfunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, yuaja na tende zake afuturu, watu waje, kumbe yeye hata hayuko maskini, hayuko kabisa, afunga. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam bi niyyatihi annahu yasumu lillah, afanya ibada zake mwenyewe, afanya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu kwa kuwa yuhibbuna dhalika fi nufusihim wa ushriba fi qulubihim hubbu dhalik, likawa ni jambo ambalo ni la kawaida. Ni lazima mtu akuseme wewe namna utakavyokuwa, simama imara utakavyosimama, Kuwa mwema utakavyokuwa, lakini الناس daiman wa abadan sayajiduna ma yaqulunahu ank, lazima watapata mambo ya kukusema. Kwa hivyo mshairi akwambia amaliza maneno yake kwa kusema fala tahtafil bin nasi fi dhammi wa thana, usiwajali watu, usishughulike na watu. Fi dhammi, anayekuponda ni yupi, wa thana, na anayekusifu ni yupi, usishughulike, kwa sababu mizani za mwanadamu za kusifu na kuponda ni mbovu, ni mizani ambayo ghair mustaqim, haiendi kwa maadili ya usawa, haiendi kwa maadili ya haki. Mwanadamu mara nyingi au saa zote anakuwa bias, ameelemea upande mmoja. Yule anayekuzungumza kila siku akuzungumza, hebu nenda kampe shilingi 200 uone kama atakuzungumza tena. Yule anayekuzungumza yote atabadilisha. Yule hapana, la. Yule hana mambo hayo kabisa. Yule afanye nini ampawa shilingi 200 jana? Yeye alikuwa pale fi kulli majlis, kila kikaa akuzungumza vibaya kabisa. Yanqalib 180 daraja, 180 degrees ageuka. Laysa hadha alladhi kana bil ams yatakallam ank.